Karibu na mambo vipi popote pale ambapo unatutizama Mtanzania. Mimi ni Mtanzania mwenzako wa Alfa TV. Karibu sana kwenye Sports Corner ya Alfa TV. Leo tuko hapa ni Juice Point. Kitu gani ambacho natamani kukuzungumzia leo ni kuhusiana na draw ya CAF Champions League ambayo imefanyika hapa. Niko na mwalimu wa mpira Xavier Nguruwe, tukizungumza naye kuhusiana na draw hii, ameonaje kila timu za Tanzania zimepata mpinzani wake, au sio, kwenye robo finali. Simba yuko na Ahly kutoka Misri, lakini pia Yanga yuko na Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika ya Kusini. Ana kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na draw hii? Niko naye hapa tuzungumze naye kwa ufupi kuhusiana na draw hii. Mwalimu wa mpira, kwanza mambo vipi?
Mambo freshi, Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Ndio. Umeishuhudia draw ya Afrika kama sikosei, wababe wanane, kila mbabe amekutana na mbabe mwenzake. Unaizungumziaje kwanza draw yenyewe kwa ujumla, kwa namna ambavyo imeendeshwa?
Ni kama vile ambavyo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu, mtu ambaye ana kiu alafu akatapia sana ile maji, kwa maana akapania kunywa maji kwa kiasi kikubwa sana, na matokeo yake maji kidogo tu kwenye glasi yakamtosha. Nafikiri kwa takribani mara baada ya raundi mzunguko wa makundi kumalizika, kila mmoja alikuwa anatamani atakutana na nani, na kukawa na story tu za hapa na pale, Yanga atakutana na nani, Simba atakutana na nani, kwa na ile prediction. Lakini pia kwenye yale makundi uliwekwa inawezekana ukakutana na huyu na huyu na huyu, huyu na huyu na huyu, lakini kila mmoja nafikiri alikuwa anatamani kukutana na mtu fulani, lakini sio kila mmoja ambaye alikuwa anatamani kukutana na mtu fulani. Nikisema mtu fulani kwa maana ya timu, na ndicho ambacho kimetokea. Finally tumeshuhudia Simba yuko na Al Ahly, wakati Young African anaenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Ukitazama mechi ya Simba, kuna kitu kitaka kuniuliza?
Nikitaka nianzie hapo kwa Simba na Ahly. Hivi karibuni tumeweza kuwashuhudia kwenye ligi ya Africa Football League, namna ambavyo walicheza na mchezo mzima ambao unakuja wa robo finali, unautizamaje huu?
Kuna approach tofauti kwenye michuano ambayo ile imemalizika kwa maana ya African Football League, lakini hii ni CAF Champions League kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafikiri kuna approach tofauti zitakuja. Lakini faida kubwa ambayo naitazama kwa Simba Sports Club ni kanuni ya uzoeshi, kwa maana kwamba ashakutana naye takriban mara 4 na kuna kitu ameshakwisha kukipata mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo anakwenda kukutana naye tena. Nilikuwa naitazama ile draw namna ambavyo walikuwa na select, na nimetazama la kwanza na select Simba, ya pili anavyokuja kutajwa Al Ahly kama yule bwana, kulikuwa na kicheko fulani hivi ana kinamkuta, kwa maana kwamba ni timu ambayo zimeshazoea kukutana mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri ili kwa Simba ni robo finali yake ya 5. Kuna kitu inawezekana akaja akakibadilisha. Tukisema ameishia hapa tena, kwa maana kwamba Al Ahly amemuondoa kwenye hii michuano na Al Ahly kupata nafasi ya kuendelea, nafikiri Simba atakuja na maswali magumu sana kwenye msimu unaokuja, kwa maana hapa ndo sehemu ambayo yeye anakwama. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwake yeye, kuona namna ambavyo anaweza akajitoa hapa. Na Simba ambao tunaitazama hapa leo hii, ukitazama kwenye michuano mbalimbali ambayo inashiriki hapa Tanzania, kwa maana hata ukitazama Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup, hata zile kwenye mechi zake za kirafiki zinacheza, kwa mtazamo tu wa kawaida, nafikiri kila mmoja ameshaiondoa Simba kwenye hatua inayofuata, kwa sababu haina wachezaji ambao wanao. Ukitazama kwanza ukitazama kwenye eneo la forcing strike pale, mara baada ya kuondoka Jean Baleke, lakini pia kuondoka Moses Phiri, hakuna mtu yote ambaye ana idadi kubwa ya magoli hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini hata ile pia imetazamwa kwa eneo kubwa sana hata kwenye timu nyingine, kwa sababu kipindi hiki ambacho washambuliaji wamekuwa na ufinyu zaidi wa magoli, lakini namna ambavyo wanatabika kupata matokeo kwenye michuano ya ndani, hii inaweza ikakupa pressure kidogo. Lakini nafikiri Simba tumezoea kumuona kwenye michuano ya kimataifa akiwa tofauti kabisa, kwa maana kwamba namna ambavyo anakuja tofauti. Nafikiri kwa sasa benchi kashapata namna ya kuanza, anafahamu Al Ahly ndani nje. Kwa hiyo nafikiri atakuwa anaanza sasa nao kuona namna gani ambavyo atakwenda kukutana nao kwenye hiyo robo finali ya kwanza, lakini pia robo finali ya pili, kuona namna ambavyo anaweza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi na kuvunja miko yote ambayo Simba ashakuwa nayo kwenye kipindi kirefu. Kwenye football mengi anaweza akatokea. Kishabiki Simba wanamuondoa, lakini kwenye football bado Simba wanampa nafasi, kwa sababu football ina matokeo ya kushangaza.
Okay, safi. Kama ambavyo umezungumza sasa, kwa upande wa watani wao, kwa maana watani wao Simba wa Young Africa, wao kwa mara ya kwanza kutoka muda mrefu kuingia hatua ya makundi and then sasa hivi wako hatua ya robo fainali, wako na Mamelodi Sundowns. Unautazamaje mchezo mzima?
Shabiki wa Young Africa anaweza akastuka akisikia jina Mamelodi Sundowns, lakini kwa mtu ambaye anaufahamu mpira ndani nje, lakini pia mtu ambaye anauelewa mpira vizuri, hawezi ukastuka, kwa sababu mwisho wa siku kinachotaka kusalia pale ni matokeo ya mpira wa miguu. Hawa Mamelodi Sundowns walipata mshangao sana msimu jana alipokutana na Petro de Luanda Atletico nyumbani na ugenini akaondoka. Kwa hiyo kwa namna ambavyo naitazama Young African kwa sasa, imani ambayo wachezaji wamejazwa na mashabiki wao, pressure ile iko chini sana, kwa maana kwamba wanaweza wakafanya wonders na tusitegemee kuifikiria hasa kwenye ulimwengu wa sasa, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Young African tayari amekwisha ondoka kwenye michuano hii, kwa sababu anakutana na timu moja ambayo ni bora zaidi, lakini pia ina kikosi bora zaidi. Ukizungumzia aina ya wachezaji ambao wanao, lakini pia na namna ambavyo wenyewe wanahamasika kucheza mpira. Ukizungumzia South Africa, timu ya taifa, almost wachezaji karibia 70% na wote wanatoka Mamelodi Sundowns. Lakini pia ni wachezaji ambao wanakupa kile ambacho wanataka kukiona kwa uwanjani, burudani, magori, spidi, kitu kama hiko. Kwa hiyo hata ukitazama Young African ambayo sasa hivi tunaizungumza ni ile ya msimu jana ambayo iliweza kufika fainali ya shirikisho, na msimu huu imeweza kufika robo fainali pia kwa mara ya kwanza mara baada ya miaka 20 na kitu huko kupita. Nafikiri kuna utofauti upo. Tumezoea kuiona Mamelodi, lakini surprise ambayo amekutana nayo Young African ni kucheza na Mamelodi. Kwa hiyo nafikiri kuna surprise nyingine inaweza ikaja matokeo. Mimi kwangu mimi ninaamini football ina mawanda mapana sana. Nafikiri Mwalimu Gamondi kwa namna yoyote kwa sasa ana kazi kubwa sana kukaa na benchi lake la ufundi kuhamasisha vijana wake namna ya kucheza na namna ya kucheza nao dhidi ya Mamelodi. Nafikiri pia Mokoena pia naye atakuwa na kazi South Africa, kwa sababu kwenye football huwezi ukasema, huwezi ukamwandaleti ambao unakutana naye timu ya kawaida sana, kama vile ambavyo tunachukulia mashabiki. Walimu waga tuna nidhamu kubwa sana yule ambao unakutana naye, kwa sababu chochote unaweza kukutana nacho uwanjani. Kile ambacho Young African alikifanya dhidi ya wale Waarabu, hakuna mtu ambaye alikuja akafikiria kama Sala Belouizdad anaweza akafungwa goli 4 pale uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwangu mimi kila laheri kwa Simba, kila laheri kwa Yanga. Nafikiria kuna kitu kikubwa kinakuja na big surprise, kwa sababu Tanzania ndio timu pekee ambayo, nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili kwenye michuano hii.
Kuna kitu ambacho kama na wewe mwalimu wa mpira utakuwa umekiona kwenye wakati wa upangaji wa hii draw mwaka jana kipindi cha Nasreddine Nabi, wakati tu wamepangiwa, wamewajua wapinzani wao wanaokutana kwenye robo finali, walifurahia sana hiyo mechi, hiyo draw. Lakini leo hivi kwa Gamondi imekuwa tofauti. Anajua amepangiwa na Mamelodi Sundowns, lakini the way ambavyo amepokea sijaona ile furaha kama ambayo niliiona kwa Nasreddine Nabi. Nini ambacho na wewe umekiona hapo?
Utofauti ile ni shirikisho na yule ambaye alikutana naye nafikiri walikuwa wanafurahia kwa sababu ya kwenda kulipa naye kisasi. Wakati mgumu ni kama vile mdeni wako unakutana naye kwenye mpenyo ambaye hautoi huo mpenyo na hakuna escape aina yoyote, lazima utakutana naye ana kwa ana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kufurahi na kutofurahi sio kitu kikubwa sana, lakini kikubwa zaidi nafikiri inawezekana mwalimu aendelea kutafakari, kwa sababu siku hadi siku sio mwalimu ambaye anaweza kafurahia kukutana na yoyote kwa sababu huyu unakutana naye ni mwepesi. Mwalimu mzuri mara nyingi sana anakutana na mtu anamheshimu mpinzani. Na hata Nabi akufurahi, ila leo kafurahi ni baadhi ya viongozi na wasemaji ambao ni shughuli yao. Mwalimu hawezi akafurahia kukutana na yoyote.
Sawa, kwenye 10 ya 10 Simba Sports Club unaipa nafasi ngapi ya kusonga mbele, na Yanga unaipa nafasi ngapi kwenye 10 ya 10 ya kusonga mbele?
Lazima tumheshimu ambaye anacheza naye Al Ahly. Team of Century. Kwangu mimi Al Ahly nitampa 70%, Simba nitampa 30%. Mamelodi nitampa 70%, Yanga nitampa 30%.
Kila la heri kaka kushuhudia hiyo 70% kwa 30.
Asante sana.
Anaitwa Xavier Nguruwe, mwalimu wa mpira, aliketi na sisi hapa kwenye Sports Corner ya Alfa TV. Jina langu mimi naitwa Mr. Mkwele. Endelea kuwa hapo hapo, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuja hapo ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo huwa tunakuwekea hapa ama tunakusogezea hapa. Sisi tutakuwa mashuhuda wa kile ambacho kitakuja kutokea kwenye robo fainali zote mbili kati ya Simba na Ahly, lakini pia kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Nyuma ya kamera yuko MP Msafi, mimi napendaga kumuita MP Breeze au vipi? Na mwenzake Crocodile, au sio? Maisha hilo.